Safi. Safi. Watu wa Kinyika mpo? Upo. Asante. Mimi majina yangu naitwa Rose Mayemba, ni mwenyekiti wa mkoa wa Chadema, na tumekuwa na hizi siku 7 za moto. Tangu tarehe 20 tumeanza kufanya kampeni za kuhakikisha tunarudisha na kurejesha madaraka kwa wananchi. Tulifungua kampeni zetu Njombe mjini, lakini tumekwenda jimbo la Ludewa, tumekwenda na majimbo mengine yote ya mkoa wetu wa Njombe ili kuhakikisha tunazungumza na wananchi juu ya mambo ya wapasayo kuyafanya siku ya kesho ya tarehe 27 ya mwezi huu wa 11 mwaka 2024, ambapo tunafahamu kwamba siku ya kesho endapo mtaitumia sawasawa itakwenda kubadilisha maeneo yenu. Mkiitumia sawasawa itakwenda kuanzisha upya ustawi na maendeleo katika vijiji na vitongoji vyenu. Maeneo mengi na historia inatuambia na sisi tumethibitisha, mkichagua vibaya mnaishia kulalamika. Na ninashindwa kusema kwamba 2019 mlichagua vibaya kwa sababu 2019 CCM walipoka mchakato wa uchaguzi. Walikata watu wetu maeneo mengi. Wananchi hawakuchagua viongozi waliokuwa wanawataka. Wengi waliowekwa kwenye viti vya vijiji na viti vya vitongoji hazikuwa sauti halali za wananchi, bali ni watu wachache walikaa mahali wakaipoka haki yenu ya msingi ya kuweka viongozi wa kusimamia maendeleo yenu. Iko raha kwenye kuweka kiongozi unayempenda, hasa kwenye kijiji na kitongoji. Lazima tufahamu kwamba miradi yote ya maendeleo, msingi wa chimbuko lake na mijadala mipana inapaswa kufanywa kwenye vitongoji, inapaswa kufanywa kwenye vijiji. Kwa hiyo kabla hatujafikiria kumpata mbunge bora, kabla hatujafikiria kumpata rais bora, kabla hatujafikiria kumpata diwani bora, ni lazima tufikiri kumpata mwenyekiti wa kitongoji bora zaidi. Ni lazima tufikiri kumpata mwenyekiti wa kijiji bora zaidi. Tukifanikiwa kuweka viongozi wazuri kwenye vijiji, tukifanikiwa kuweka viongozi wazuri kwenye vitongoji, tutakwenda kupata kamati za maendeleo za kata zenye watu wazuri wenye uelewa wa kutosha, ambapo mijadala itakapokuwa inaendelea kwenye vikao vyote vya kamati za maendeleo ya kata itachukuliwa na kupelekwa kwenye vikao vya halmashauri, ambapo madiwani wote wanakusanyika na kujadili matatizo mbalimbali yanayohusu maeneo yenu kwa kuanza kwenye vitongoji. Kwa hiyo tukichagua vibaya leo, tukichagua vibaya mwenyekiti wa kijiji, tukichagua vibaya mwenyekiti wa kitongoji, tunatuma sauti dhaifu kwenye vikao vya maendeleo ya kata ikatusemee. Na tukituma viongozi dhaifu kwenye vikao vya maendeleo ya kata, hata muwe na diwani mzuri kiasi gani, mambo maeneo hayo hayawezi kubadilika.
Ataanza kuwaombe kura. Ukiangalia muda, uangalie bado dakika 8 kuisha.
Nimesikia mna changamoto kubwa sana ya barabara, na ni bahati mbaya sana ninyi watu wa Kinyika ndo mnaongoza kwa mapato kwenye halmashauri yenu ya Makete, na changamoto mlionayo ninyi, na hii inaweza ikawa ni changamoto yenu ya kudumu kama msipofanya maamuzi.
Jiografia yenu ni ngumu sana. Kati ya Makete na ninyi watu wa huku Matamba, jiografia ni ngumu, wala hampaswi kuweka chungu kimoja watu wa Makete na watu wa Matamba. Na kuigawa halmashauri hii inawezekana kabisa, ila kuna watu wanazuia halmashauri isigawanywe kwa sababu wanajua mapato yataanza kubaki huku, na wengine pengine ilikuwa ndo sehemu ambayo wanakula, wanaamua kuzuia kwa makusudi msipate halmashauri hapa. Lakini ninawaambia, siku mkifanya mabadiliko ya uongozi, ya mifumo ya kiutendaji na kiutawala kwenye maeneo yenu, ni sauti tosha kabisa itakayotuma ujumbe mtakapokwenda kwenye vikao vya huko juu kuhakikisha sauti yenu ya kudai halmashauri inakuwa kubwa, inatosha, mpate halmashauri yenu. Barabara hii haiji kwa sababu fedha mnayokusanya hapa ninyi hamna sauti nayo, inakwenda kuamuliwa Makete mjini. Ninyi leo naambiwa mnakosa mpaka jiko la kupikia kwenye zahanati, jiko tu la kupikia kwenye zahanati, ili watu wanaokuwa wamelala pale angalau ipatikane chai. Hakuna, kwa sababu sio kwa sababu fedha haipo. Fedha inatoka kwenu, lakini inakwenda kupeleka maendeleo sehemu nyingine. Mwalimu Nyerere wakati anataka uhuru wa nchi hii, wakati anataka Tanganyika iwe huru, sauti yake ilikuwa ni moja. Alikuwa anasema tumechoka kutawaliwa na mkoloni, tunataka tutengeneze serikali za kwetu wenyewe, tuwe na viongozi wanaotokana na sisi wenyewe, tuwatume, tushauriane nao, tujiletee sisi wenyewe maendeleo. Tulipomuondoa mkoloni mweupe, kusudi la kumuondoa mkoloni mweupe kwa sababu alikuwa anatukandamiza, anatuletea watu wa kutuongoza, anatunyang'anya fedha, matumizi anapanga yeye. Mwalimu Nyerere alisema hapana, fedha inayokusanywa inapaswa ifanyiwe matumizi na watu walioikusanya. Ndio sababu ya kuondolewa kwa mkoloni. Sasa tulimuondoa mkoloni mweupe, kuna haja gani sasa ya sisi kumuondoa mkoloni mweupe kama mkoloni mweusi naye anachukua fedha zetu anaenda kuzifanyia bajeti, sisi kwetu haleti ili tupate maendeleo? Kuna sababu gani? Ukijiuliza sana unatamani mzungu angebaki, pengine angekuwa aliwatengenezea hii barabara, kwa sababu yeye asingekuwa anapenda kutembea kwenye barabara mbovu, hata kama anaenda kwa watumwa wake. Serikali iliyoko madarakani haifikiri kabisa juu ya adha mnazozipata, pamoja na kuwa chanzo kikubwa cha mapato katika nchi hii, pamoja na kwamba ninyi ni chanzo kikubwa cha mapato katika halmashauri hii. Sasa ni nini cha kufanya? Kesho tuanze kutuma salamu. Kesho tarehe 27 tuanze kutuma salamu kwamba Kinyika tumechoka kukusanya maendeleo ya kwenda kusaidia watu wengine. Tunakwenda kubadili serikali za vijiji, tunakwenda kubadili serikali kwenye vitongoji. Mwakani tutabadili serikali kwenye kata, ili tuwe na uongozi ambao fedha yoyote tutakayoikusanya itarudi kwanza itutumikie sisi, kidogo waichukue huko kwenye halmashauri yao. Haiwezekani. Maana ya kurudisha madaraka kwa wananchi ni kuwafanya wajiongoze, ni kuwafanya wajitawale katika uhuru, katika haki. Sasa CCM kwa sababu wamepoteza ushawishi, ninyi mnajua CCM sasa hivi kihalali kabisa kabisa haiwezi kukubali kushiriki uchaguzi. Kihalali haitaki mjichagulie viongozi wenu kihalali. Na mimi sizungumzi na watu wa Chadema, nazungumza hapa na watu wa CCM, nazungumza hapa na watu wasio na vyama vya siasa. Ninawaambia matatizo Kuna watu wanadhani kuwa CCM wamemaliza kila kitu, na ninawaambia CCM wanatumia akili nyingi sana kuwarubuni. Nilikuwa nasikiliza hapa mwenyekiti wangu alikuwa anazungumza wa wilaya. Kuna vitu sasa hivi wanakuja wanavileta CCM. Nitawapa mfano mdogo sana. Kwenye jimbo la Njombe mjini kuna kijiji kinaitwa Uliwa, na juzi nimefanya mkutano pale Uliwa. Ni kijijini kabisa, hata network hakuna. Walikuwa na changamoto kubwa sana ya maji kwenye eneo lao. Kile kijiji hakijawahi kuwa na maji tangu enzi za mtu mmoja anaitwa Anna Makinda, pamoja na kwamba nyie mnajua amewahi kuwa mpaka spika wa bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kile kijiji walikuwa kila siku anakwenda kuwapa ahadi. Kila inapofika msimu wa uchaguzi wanakwenda wanaanza kuweka beacon, wanaomba kura huku wanaweka beacon, wananchi wanaanza kuamini pengine maji yatakuja. Uchaguzi ukishapita zile beacon, biashara inaishia pale. Miaka mitano inaendelea. Miaka mitano mingine ikija, utakuta uchaguzi umekaribia, wanapeleka mafundi sanifu, mafundi wanapita, wanapita pita, wanasema hapa tunaangalia mchoro, tunaangalia ramani itakavyopita, mabomba yatapita pita humu. Wakimaliza uchaguzi ukiisha, imeenda hiyo miaka mitano. Wakija tena wanaanza kuchimba chimba, mnaona miaka inaenda. Ni kila baada ya miaka mitano CCM wanafanya maigizo kwenye maisha ya Watanzania. Kama mngekuwa mnaingia kwenye mitandao ya kijamii leo, Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha kwenye nchi hii, anafanya maigizo. Amekwenda kwenye kwa fundi kinyozi, sehemu ya kawaida kabisa, yule fundi kinyozi wa maisha ya kawaida kabisa, ameingia pale waziri wa fedha, amekaa kwenye kiti, ananyolewa na maskini, eti anasema nimekuja kwa wapiga kura wangu masikini wenzangu. Yaani amenyoa kwa mara ya kwanza tangu amepata uwaziri, pengine tangu amekuwa mbunge, pengine kwa mara ya kwanza ameenda kunyoa kwa kakinyozi masikini ili kujifananisha na ninyi. Maigizo CCM wanafanya. Leo viongozi wa CCM wanapokuja kwenu, kuna mama mmoja nimeona ameenda anasaidia kuosha vyombo, kina mama anawasaidia, anasaidia kina mama kuosha vyombo. Nikasema CCM, haya maigizo kwa hao wa Tanzania, hivi kweli mna mbingu kweli mtaenda nyie? Kuna mbingu ya kwenda watu wa CCM jamani wapendwa? Kama ilikuwa inawezekana waziri wa fedha kunyoa nywele kwenye kasaruni ka ajabu, mbona anatumia gari la milioni 500? Kwa nini zisichukuliwe zile fedha ziende zikapeleka maendeleo kwa wananchi? Kama leo anaweza kwenda kuomba kura kwa kutumia bodaboda, wanajipandisha kwenye vibajaji, wanajifanya na sisi ni maskini wenzenu. Ninawaambia Fanya vizuri wanakuondoa wanaweka mwingine, hukufanya vizuri wanakuondoa wanaweka mwingine. Wao hawataki, wamebaki kuwatisha, hawataki mjifanyie maamuzi. Na ninyi kwa sababu bado ni waoga, bado mnadhani, yani ninyi bado mnalo tumaini eti iko siku CCM itakuja kuwaletea maendeleo. Bado mnalo hilo tumaini. Kesho ni tarehe 27 na ninawaambia CCM hawajajipanga kushiriki huu uchaguzi. Wamejipanga kuiba tu, hawajajipanga kushiriki. Ndio maana walianza kuengua wagombea wa Chadema kwa sababu wameshapoteza ushawishi kwa wananchi, kura wananchi hawawapigii. Wanachokifanya, wameamua wanatumia hizi janja janja, mara waengue mgombea. Na safari hii mgombea aliyeenguliwa, ndugu zangu, kama mmeamua kuiambia CCM, hata kama mmeondoa mgombea wetu nyie hatuwachagui, safari hii kuna mabadiliko makubwa kwenye sanduku la kupigia kura. Kama wameengua mgombea wenu kwenye kitongoji, tumeni salamu kwenye serikali, waambieni turudishieni wagombea wetu wote, tuwapigie kura, tupate viongozi kwa haki. Kuna sehemu imeandikwa hapana, kama mgombea humtaki akigombea peke yake.
Ndio.
Sasa tumeni ujumbe, nendeni mkaweke kura ya hapana mahali ambako mgombea wenu alienguliwa. Kura ya hapana ikipata kura 51%, hilo eneo uchaguzi utatangazwa upya na wagombea wenu watarudishwa.
Ndio.
Hakuna kupita bila Hakuna kupita bila Walipowakata, ipeni nguvu kura ya hapana.
kupingwa. kupingwa.
Semeni tunawatumia ujumbe, sisi tutapiga kura ya hapana kukataa wagombea wetu kuenguliwa. Mimi hapa sisemi ashinde mgombea wa Chadema, sisemi hivyo. Nasema ambaye atapigiwa kura kwa haki na halali atangazwe.
Ndio.
Kama mnampenda ni wa CCM, mpeni kura. Kama ni wa Chadema mnampenda, mpeni kura. Wasiwakate. Ninyi ndio mnaojua nani sahihi anapaswa kuwatumikia. Kesho ni tarehe 27. Na kwa sababu nimewaambia CCM hawana mpango wa kushiriki huu uchaguzi, wamepanga kwanza kununua mawakala wetu. Na sisi tunasema tumejipanga vizuri, hawatanunua mawakala wetu. Lakini kuna michezo mingine wanataka kuifanya ya kutumbukiza kura feki kwenye sanduku la kura. Na hizo kura feki walizitengeneza wakati wa kuandaa daftari la mkazi. Kuna watu waliandikishwa ambao sio watu, waliandika mpaka marehemu, waliandika watu hawajulikani, waliandikisha ovyo ovyo. Zile ndo kura ambazo kwenye vituo vyenu dhaifu watakwenda kuingiza ili kuipa ushindi CCM. Sasa mimi nawaambia ninyi wote ambao ni wagombea, mawakala wenu saa 12 asubuhi kabla hakijatokea chochote wanapaswa kuwa tayari kwenye vituo vya kupigia kura. Wazunguke maeneo ya kupigia kura, aende chooni, kura wanafichaga chooni, zunguka jengo lote, kama ni ofisi ya kijiji likague, angalia kama kuna maeneo kioo kimevunjika kwamba hapa nikitoka kwenda chooni watapitisha kura, kagueni hayo maeneo. CCM hawajajipanga kushiriki uchaguzi, wanaandaa njama za kuiba. Wamejipanga CCM kuleta vurugu kwenye vituo vya kupigia kura, na wanasema wakiishafanya vurugu, wakala wa Chadema na wakala wa CCM watawatoa nje. Sasa pale ambapo wakala wa Chadema na wakala wa CCM wanatolewa nje, wale waliotumwa na CCM ndio watafanya kazi yao ya kuweka kura feki kwenye sanduku la kupigia kura. Ukiona kwenye kituo chako kuna vurugu zinataka kuanza, jitenge na zile vurugu, kaa pembeni, wewe ng'ang'ana na sanduku la kura. Liangalie sanduku.
Wa kuyaheshimisha maamuzi ya wananchi si mimi, si Ngogo, si mwingine yeyote aliyefika hapa, ni ninyi wananchi wa Kinyika. Fungukeni, wekeni macho yenu wazi. CCM wamewachezea miaka mingi, semeni imetosha. Ninyi mkiamua, hakuna chombo kitazuia maamuzi halali ya wananchi kutangazwa. Ninyi mkiamua. Vijiji viko vingi sana, kata tunazo zaidi ya 107, wala hawawezi kutawanya polisi kila mahali wakapiga watu mabomu. Wanaenda kuharibu maeneo ambayo sisi tumeonyesha udhaifu. Watatumia udhaifu wetu kuharibu. Watatumia udhaifu wetu kutangaza matokeo yasiyo halali. Kwa hiyo ninawaomba sana ndugu zangu, mimi nimezungumza mengi, nimezungumza vya kutosha, lakini mwenye uwezo wa kuibadilisha Kinyika, mwenye uwezo wa kuwatoa kwenye hizi adha mnazokutana nazo za barabara, mwenye uwezo wa kuwatoa kwenye adha mbalimbali wanazokutana nazo mama zetu pamoja na ninyi mnapokwenda hospitali, ni wewe mwenyewe. Nendeni mkapige kura kesho, na kesho utapewa kura, utapewa karatasi nne za kupigia kura. Utapiga kura kwa mwenyekiti wako wa kijiji, utapiga kura kwa mwenyekiti wako wa kitongoji, utapiga kura kwa wajumbe wale mchanganyiko, na kisha utapiga kura kwa wajumbe wa kundi maalum la wanawake. Hizo ndo kura karatasi utakazopewa. Maeneo ambayo mgombea ni mmoja, wewe kura yako ya ushindi ni kura ya hapana. Eneo lolote ambalo mgombea ni mmoja, kura yako ya ushindi ni kura ya hapana. Kwa hiyo mbele ya hapana, nenda kaweke tiki kukataa mfumo kandamizi wa Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Lakini sehemu ambayo kuna wagombea wawili, usije ukasema kuna mahali tulikuwa tunahesabu kura. Sasa nikakuta mtu mmoja anaonekana alikuwa anaichukia sana CCM. Alichokifanya kwenye ile karatasi akaweka kosa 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 pote pale pa CCM. Ni hasira, ni kweli tuna hasira. Alafu kwa chini ya Chadema akaweka tiki. Na nikakuta ni watu wengi wamefanya hilo kosa, wameharibu kura kwa kudhani kwamba wanawakomoa watu wa CCM. Mwingine alichora chora kabisa ile, zamani walikuwa wanaweka picha, sasa hizi hakuna picha. Mtu anatoboa toboa ile picha ya CCM, hasira imejaa, anatoboa toboa ile picha ya CCM, alafu kwenye Chadema anaenda kuweka tiki. Umeharibu hiyo kura ndugu yangu. Wewe ukiingia kwenye chumba cha kupigia kura, hasira yako ielekeze kwenye kura ya ndio mbele ya nembo ya Chadema yenye vidole viwili. Weka kura yako ya ndio, hasira zako nenda nazo nje taratibu, subiri mpaka matokeo yatakapotangazwa. Atakapotangazwa mgombea uliyemtaka, ndo hasira yako itakuwa imeishia hapo hapo. Lakini usipeleke hasira kwenye sanduku la kupigia kura, kwa maana ya kwenye karatasi ya kupigia kura. Tumeyazungumza hayo kwa sababu tunajua kuna makosa tunayafanya wakati wa kupiga kura yanaharibu kura za watu tuliokuwa tunawahitaji watuongoze. Naomba niwaite wagombea wetu kwenye eneo hili tafadhali, wagombea wa wenyeviti pamoja na wajumbe. Hawa ndio wagombea wetu, na nitaomba wale wagombea wa nafasi za wenyeviti kwenye vitongoji na kwenye vijiji angalau waweze kuzungumza kwa dakika 2 na watu hawa, lakini kwa unyenyekevu mkubwa muweze kuwaomba kura. Mimi ninaamini kesho ninyi ni viongozi wajao kwenye maeneo haya. Naomba mmoja mmoja aje tafadhali, wenye viti.
Anza vitongoji.
Vitongoji, sogeeni. Wenye viti wa vitongoji, karibu.
Peoples! Awali yote napenda nimshukuru sana Mungu kwa kufika eneo hili. Ridhaa yangu naomba kura kwenu kuanzia mwenyekiti wa kijiji pamoja na mimi mwenyewe hapa nikigombea nafasi ya kitongoji katika eneo hili ya kitongoji cha Mosi.
Nimewiwa sana kugombea kitongoji cha Mose hapa kwamba nami nisimame niwe kitongoji. Nimeona kipindi kile toka afanye madaraka Mvumali hapa katikati hapa hapaeleweki. Toka kipindi kile tunaweka mkutano hapa wanakuwa watu 10, 15 mwisho. Lakini kipindi cha Mvumali walikuwa wanatoka walikuwa watu wengi. Kwa hiyo nimewiwa sana kwamba nigombee nafasi ya kitongoji, na wagombeni sana wana kitongoji cha Mose, tushirikiane tuwe nia moja. Hatuwezi kuondoka kwamba tuweze kufanya mambo ya chama, hapana. Tutakapoondoka hapa tunaenda kufanya mambo ya serikali. Naomba tuwe kitu kimoja na ombeni kura kwenu. Asante.
Peoples power. Nafasi hii tunaomba kura kwenu. Mimi hapa kwa jina naitwa Batoba Amani Walila, nagombea nafasi ya kitongoji Iwale. Naomba kura kwenu. Asante.
Kijiji, karibu.
Peoples power. Mimi kwa jina naitwa Girlfriend Langson Kilale, lakini kesho najua ukitafuta neno Kilale pale wewe weka tiki. Sina mambo mengi, mnanifahamu. Nilishawapa raha wakati wa uchaguzi ule wa mwaka gani, tunabadili pale kwa imani. Nilishawapa raha wananchi, wameniamini na ninawaaminisha ule utawala mbovu walionao saizi umekwisha. Nipeni kula kesho, mtaona mambo, mtakula maisha.
Asante sana mwenyekiti. Mwingine, karibu baba.
Asante. Asante sana. Kwanza nimefurahi sana kwa uje wenu ugeni kutoka Njombe kufika mahali hapa. Ni safari ndefu sana, mmekuja kutusapoti. La kwangu mimi kwanza, jina langu naitwa Nico Nelson Mahal, ni mgombea pekee katika kijiji cha Kinyika kwa ngazi ya uwenyekiti. Kwa ndugu zangu wana Kinyika, basi naomba kesho mnipe kura zote za ndio ili tuweze kusukuma maendeleo kwenye kijiji chetu cha Kinyika. Asante.
Asante sana. Hawa ndo wagombea wetu, naamini mmewasikiliza. Wangapi wamewasikiliza wagombea wetu wapendwa? Wangapi kesho wanasema hawa ndo watakaotuvusha miaka 5 mingine ijayo? Asante, asante, mbarikiwe sana. Mmeona mikono ya watu hawa, hiyo ni imani kubwa sana kwenu. Na mimi nitafurahi sana kesho. Ninaondoka leo, ninarudi Njombe mjini kwa ajili ya kwenda kupiga kura kesho kwa ajili ya mwenyekiti wangu wa kitongoji na viongozi wengine wa vijiji, wa vitongoji. Lakini ninaamini kesho utakapokuwa unafika muda huu, moshi mweupe utakuwa unafuka namna hii katika kata yenu ya Kinyika. Mungu ibariki Kinyika, Mungu ibariki Matamba, Mungu ibariki Makete, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni.